To search for David. And David heard of it and went down to the stronghold. Okay, go ahead.
Na Wafilisti waliposikia ya kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israel, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni.
The Philistines also went and deployed themselves in the valley of Rephaim.
Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya kwenye bonde la Warefai.
So David inquired of the Lord, saying, "Shall I go up against the Philistines? Will you deliver them into my hand?"
Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti, utawatia mikononi mwangu?
And the Lord said to David, "Go up, for I will doubtless deliver the Philistines into your hand."
Na Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
So David went to Baal Perazim, and David defeated them there. And he said, "The Lord has broken through my enemies before me like a breakthrough of water." Therefore, he called the name of that place Baal Perazim.
Basi Daudi akaja Baal Perazim, naye Daudi akawapiga huko akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perazim.
And may the Lord bless the reading of his word
Na Mungu ayabariki maneno yake
in the hearing of his people.
na watu wanapoendelea kusikiliza.
This morning, I want to bring to you a message that I have entitled Divine Breakthrough.
Kichwa chetu cha ujumbe ni mpenyo wa kiungu.
Divine Breakthrough.
Mpenyo wa kiungu.
We want to thank the Lord for all that he has done for us in this year that's about to end, 2024.
Tunataka kumshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu amefanya kwa mwaka huu ambao unaelekea mwisho wa 2024, 2024.
At the beginning of this year,
Mwanzoni mwa mwaka huu
we made a prophetic declaration by faith
tulitamka neno la kinabii kwa imani
that it was going to be for us a year of expanding territories.
Tulisema kwamba kwetu sisi huu ni mwaka wa kupanua mipaka yetu.
And indeed, we have witnessed the expansion of our territories in various fronts of our lives.
Na kweli tunao ushahidi kumekuwa na upanuzi wa mipaka katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu.
As a congregation,
Kama kusanyiko,
we have a testimony that our territory has expanded.
tuna ushahidi kwamba mipaka yetu imepanuka.
Today we are worshiping in a sanctuary that has expanded.
Leo tupo katika hili kanisa ambalo tayari limesha kuwa.
Aren't we?
Ni kweli jamani, au sio?
Amen.
Amen.
So that is a testament to that declaration of faith.
Na huu ndio ushuhuda wa neno la unabii tulilolitoa.
And I also have a testimony from some of you individually that the Lord has visited you during this year, and there have been some territories that have expanded in your life.
Na nina shuhuda kutoka kwa baadhi yenu kwamba Mungu aliwatembelea mwaka huu na kumekuwa na kupanuka kwa mipaka yenu kwenye baadhi ya maeneo.
And so we want to thank the Lord for all that He has done for us in expanding our territories.
Kwa hiyo tunataka tumshukuru Mungu kwa yote ambayo amefanya katika kupanua mipaka yetu.
Now the year is ending.
Na sasa mwaka unaenda mwisho.
This is the last Sunday of 2024.
Na hii ndio Jumapili ya mwisho ya 2024.
And we are ready for the new year 2025.
Na tuko tayari kwa ajili ya mwaka mpya 2025.
And again, by faith,
Tena kwa imani,
today we want to prophetically declare
na sasa tena tunataka kusema neno ya kinabii,
the year 2025 is going to be for us
mwaka 2025 unakwenda kuwa kwa ajili yetu sisi
a year of divine breakthrough.
Ni mwaka wa mipenyo ya kiungu.
I will repeat again.
Narudia tena.
2025 for us
Mwaka 2025 kwetu sisi
is going to be a year of divine breakthrough.
unakwenda kuwa ni mwaka wa mipenyo ya kimungu.
How many Ready for divine breakthroughs?
Wangapi tuko tayari kwa mpenyo wa kimungu?
Hallelujah.
Haleluya!
I declare in the name of Jesus,
Natamka katika jina la Yesu,
you are going to experience breakthrough during 2025.
utakwenda kupata mpenyo 2025.
Divine breakthrough.
Mpenyo wa kimungu, pokea katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus. Divine breakthrough.
Mpenyo wa kimungu.
What is breakthrough?
Mpenyo manake nini?
Listen to this.
Hebu sikiliza.
Breakthrough refers to a sudden, significant, and often divine intervention that removes obstacles or barriers, leading to victory, freedom, and progress.
Mpenyo manake ni kitu cha ghafla, kikubwa, cha ajabu. Mara nyingi ni mwingilio wa kimungu. Mungu anaingilia kati ambao unaondoa vikwazo vyote na kukupelekea wewe kuwa na ushindi na uhuru na maendeleo.
Now, I want you to take note of these key words in this definition of breakthrough.
Katika hii tafsiri, hebu angalia maneno haya machache.
It's often sudden.
Ni kwa ghafla.
It is something that happens miraculously
Ni kitu ambacho kinatokea kimiujiza kupitia mkono wa Mungu, sio kwa nguvu za kibinadamu, lakini kwa mkono wa Mungu.
by the hand of God, not by human effort, but by the hand of God. So it happens suddenly.
Kwa hiyo inatokea kwa ghafla tu,
And it's going to be something that's really, really, really significant in your life.
na lazima kitakuwa ni kitu cha ajabu kikubwa.
And it's a divine intervention in the circumstances and situations of your life.
Ni Mungu anaingilia kati katika mazingira na mambo ambayo yanakusumbua.
And that divine intervention does the following.
Na huo mwingilio wa kimungu unafanya mambo yafuatayo.
It removes obstacles that have stood in your way.
Inaondoa vikwazo ambavyo vilikuwa mbele yako.
It removes all barriers before you.
Inaondoa kila kinachokuzuia kuendelea mbele.
It removes out of the way whatever impediment you have been facing.
Chochote ambacho kilikuwa kinakukwaza katika njia yako kinaondolewa.
And that removal of obstacles and barriers
Na hilo ondoleo la vikwazo na hivyo vitu,
will often lead to your victory.
na itakupelekea wewe kuwa na ushindi,
It will lead to your freedom.
inakupelekea wewe kuwa huru,
And it will lead to your progress.
na itafanya wewe uendelee mbele.
You will have a step forward.
Utakuwa na hatua ya kwenda mbele.
Stagnation will come to a stop and there is going to be progress.
Ile kukwama kutakoma na utaendelea mbele.
That's breakthrough.
Huo ndio mpenyo.
Somebody say breakthrough.
Mtu mmoja aseme mpenyo.
Now, in a spiritual context,
Na kwa muktadha sasa wa kiroho,
breakthrough
mpenyo
represents God's supernatural power at work in our lives,
inamaanisha nguvu za kimungu katika kuingilia katika maisha yetu.
bringing about transformation, deliverance, and restoration in ways that no human effort could make it happen except by the hand of God.
Maana nguvu za Mungu zinaingilia kati, zinaleta kubadilishwa, kufunguliwa na kurudishiwa tena, ambacho kitakupelekea wewe uendelee mbele bila kutumia nguvu zako mwenyewe.
So again, it is something that God does for you
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni Mungu ndiye anafanya kwa ajili yako
to bring about significant transformation and change of circumstances in your life,
na kuleta mabadiliko makubwa ambayo yataathiri maisha yako,
to bring you deliverance in a situation that has kind of been putting you in some sort of a bondage,
kukufungua katika mazingira au vitu vilivyokufanya kama umefungwa,
and to bring restoration to you.
na kurudisha au kuhuisha,
Bring back what you lost.
kurudisha kile kilichopotea.
It could be your health.
Inawezekana ni afya yako,
Maybe you had a loss of your health.
Labda ulipoteza afya na Mungu anairejesha.
God restores your health. Maybe it's an economic loss.
Labda ni umepotea kiuchumi, mambo ya kiuchumi, na Mungu anarudisha uchumi wako.
God restores your economic status. Maybe it's a relational loss.
Ama mahusiano yalipotea,
God restores your relationship.
Mungu anarudisha mahusiano yale.
But all I'm saying is when you experience a divine breakthrough,
Ninachosema, unapopitia mpenyo wa kimungu
you are going to experience transformation.
utakwenda kupata mabadiliko,
You are going to experience deliverance.
utakwenda kupata kufunguliwa,
You are going to experience restoration in ways that you couldn't have brought it about by your own human effort.
utapata urejesho kwa namna ambayo usingeweza kufanya mwenyewe kwa juhudi zako za kibinadamu.
It becomes significantly clear to you that there is divine intervention here.
Na itakuwa wazi kabisa kwako kwamba hapa ni Mungu ameingilia kati mwenyewe.
So let me recap what I have already said.
Hebu nirudie tena haya niliyoyasema.
Basically, we are declaring
Kimsingi tunatangaza
and believing that in 2025,
na tunamwamini Mungu kwamba 2025, moja,
one, God is going to intervene in the situations of our lives.
Mungu atakwenda kuingilia kati katika mazingira, katika maisha yetu.
Expect God to intervene in the situations and circumstances of your life, whatever they may be.
Tegemea Mungu kwamba ataingilia kati katika mazingira yako, haijalishi itakuwa ni mazingira gani.
People of God here at ICC,
Watu wa Mungu hapa ICC,
I'm urging you in the name of the Lord this morning
ninawataka katika jina la Yesu asubuhi ya leo,
that as you step into 2025,
unapoingia 2025 kwa imani,
by faith, expect God to intervene in the situations of your life.
tegemea Mungu ataingilia kati katika mazingira yako.
Number two, we are declaring and believing that 2025,
Jambo la pili, tunatangaza na kuamini kwamba 2025
God is going to remove obstacles and barriers out of our way.
Mungu anaenda kuondoa vikwazo na vinavyotuzuia nje ya njia zetu.
I repeat, God is going to remove obstacles and barriers and impediments in your way.
Narudia tena, Mungu anakwenda kuondoa vikwazo na vitu vinavyokuzuia katika njia zako.
Mlima wowote uliosimama mbele yako utahamishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Any mountains ahead of you, God is going to remove it.
Vikwazo vyovyote vinavyosimama mbele yako vitafagiliwa kwa kimbunga cha Mungu katika jina la Yesu.
Any obstacle ahead of you, God is going to sweep them out.
Now, hear me and hear me right.
Sasa nisikie vizuri.
We are not saying that there are not going to be barriers and obstacles.
Sasa nisikie vizuri, hatusemi kwamba hakutakuwa na vikwazo huko mbele.
They will be there, you can be sure of that.
Uwe na uhakika kwamba vikwazo vitakuwepo.
But what we are saying is, there is going to be a divine intervention
Tunachosema ni kwamba kutakuwepo na mwingilio wa kimungu kuviondoa hivyo vikwazo, kuvifagia mbali nje ya njia zako,
to remove those obstacles, to sweep them away out of your way, and you will march forward.
na wewe utaendelea mbele,
They will not stop you.
havitakuzuia.
I declare in the name of Jesus,
Natangaza katika jina la Yesu,
2025,
2025
you are going to be unstoppable
huyu hautakwenda kuzuiliwa na chochote katika jina la Bwana.
in the name of the Lord. Not because of anything you have of your own,
Sio kwa sababu unacho kitu chochote,
but just because the Lord is on your side.
ni kwa sababu tu kwa sababu Mungu yuko upande wako.
For if God be for us,
Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu?
who can be against us? We are declaring and believing by faith that in 2025,
Tunatangaza na kuamini kwa imani kwamba 2025, jambo la tatu,
number three, God is going to give us victory, freedom, and progress.
Mungu atakwenda kutupa ushindi, uhuru na maendeleo.
We are going to have victory in the name of the Lord.
Tutakwenda kuwa na ushindi katika jina la Bwana.
We are going to be free in the name of the Lord.
Tutakwenda kuwa huru katika jina la Bwana.
And we are going to have progress and development in the name of the Lord.
Tutakwenda kupiga hatua na kuwa na maendeleo katika jina la Bwana.
By the end of 2025,
Mwishoni mwa Mwaka 2025 tunapotazama nyuma tulipoanza mwaka,
when we look back to the beginning of the year, we will definitely realize that things are not as when we started.
tutatambua kwamba vitu haviko kama tulivyoanza Januari,
That where we are is not where we were.
kwamba hapa tulipo sipo tulipoanza Januari.
There is going to be progress.
Kutakuwa na maendeleo,
There are going to be some steps forward.
kutakuwa na hatua za kupiga mbele,
There are going to be some strides you have taken forward.
kutakuwa na hatua ambazo umezipiga.
And again, I say not because of anything of your own.
Nasema tena, sio kwa sababu ya jambo lako au nguvu zako zozote,
It's just because we are putting our trust in the Lord,
ni kwa sababu tunaweka tumaini letu kwa Bwana
the God of all the earth,
Mungu wa nchi yote,
the God with whom nothing shall be impossible.
Mungu ambaye hakuna lisilowezekana kwake.
And the Bible says everything is possible to him who believes.
Biblia yasema yote yawezekana kwake yeye aaminie,
And we are choosing to believe.
na sisi tumeamua kuamini.
I said we are choosing to believe
Nasema sisi tumeamua kuamini
that with the Lord our God,
kwamba pamoja na Bwana Mungu wetu
we are going to accomplish and achieve great things
tutakwenda kufanikisha na kuwa na vitu vikubwa mwaka 2025.
in 2025. So 2025 is going to be for us a year of divine breakthrough.
Kwa hiyo mwaka 2025 kwetu sisi utakuwa ni mwaka wa mipenyo ya kimungu.
We are declaring and trusting by faith
Tunatamka haya kwa imani
that in 2025,
kwamba mwaka 2025
by the grace of God, we are going to the next level.
kwa neema ya Mungu tutakwenda hatua nyingine, viwango vingine.
We are going to the next level.
Tutakwenda viwango vingine.
We will never be the same again.
Hatutabaki jinsi tulivyo tena.
We will not remain where we are today.
Hatutakuwa hapa tulipo leo.
We are going to the next level
Tutakwenda viwango vingine katika kila maeneo ya maisha yetu.
in every area of our lives. And I call upon you in the name of Jesus.
Na nawaita katika jina la Yesu,
Dare to believe the Lord for greater things.
muamini Mungu kwa mambo makubwa.
And I know by the end of 2025 there are going to be great testimonies here.
Najua mwishoni mwa Disemba 2025 kutakuwa na shuhuda nyingi hapa.
Jamani, Mungu wetu anaishi
Our God is living and he's loving us and he's thinking good for us.
na anatupenda na anatuwazia mema. In Jeremiah 29:11, he says, I know the plans that I have for you.
Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo ninayokuwazia
They are not bad plans, but good plans
sio mawazo mabaya, lakini mawazo mema,
to give you a hope and a future.
kuwapa tumaini na hatima.
There is a hope for us from the Lord our God in 2025.
Kuna tumaini kutoka kwa Bwana kwa ajili yetu 2025.
There is a great future awaiting us in 2025.
Kuna hatima njema inatusubiria 2025.
Because that is the plan that God has for us.
Kwa sababu huo ndio mpango ambao Mungu anao kwa ajili yetu.
So at this end of the year, as we are gearing up into the new year,
Kwa tunapomaliza mwaka huu, tunapoukaribia mwaka mpya,
I am calling upon each and every one of you.
ninawaita wote nyie,
Believe the Lord for his plan for your life.
muamini Mungu kwa mipango yake juu ya maisha yako.
And enter the year believing, expecting, and trusting that that plan of God is going to manifest.
Na uingie 2025 ukimwamini Mungu kwamba mipango ya Mungu katika maisha yako itafanikiwa.
Nasema kwa jina la Yesu, 2025 hautakwenda kubangaiza maisha, utakwenda kuishi maisha.
I'm saying 2025 in the name of Jesus, you will live fully.
Unajua kuna tofauti kati ya kubangaiza maisha na kuishi maisha.
You know there's a different living hand to mouth and having in full.
Live your life in the name of Jesus.
Ishi maisha yako katika jina la Yesu.
Be prosperous in the name of Jesus.
Ufanikiwe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwani nani kasema jamani mafanikio ni mbaya?
Who said being prosperous is a bad thing?
Acheni na hizo injili za zamani za wazee wetu.
Stop that old, old gospel of our elders.
Utakatifu na utajiri unaweza ukaenda pamoja.
Being holy, you can be prosperous as well. They go together.
Be prosperous in the name of Jesus.
Ufanikiwe katika jina la Yesu.
Again,
Tena
2025,
2025
we will experience transformation, deliverance, and restoration.
tutaona mabadiliko, kufunguliwa na kuwa huru.
And what seemed humanly impossible with God, it shall be possible in the name of Jesus.
Yote ambayo yalionekana ni magumu kibinadamu pamoja na Bwana yatawezekana.
Nani hapa,
Whom among us?
you have had either a situation or a thing, whatever it is in your life, that has seemed impossible? Can I see your hand?
Kuna mtu hapa ambaye katika maisha yako kuna kitu kilionekana ni kigumu hakiwezekani? Kama upo, nyosha mkono.
Show up your hand. Okay, keep your hand up. Keep your hand up.
Endelea kunyosha mkono tu.
Let me ask you something.
Hebu nikuulize.
Do you believe in the power of God?
Je, unaamini juu ya nguvu za Mungu?
Do you believe that God still works miracles?
Unaamini kwamba Mungu bado anatenda miujiza?
Now, in the authority of the name of Jesus, I declare to you, receive possibility.
Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kutangazia, pokea uwezekano.
Receive possibility by the hand of God in the name of Jesus.
Pokea uwezekano kwa mkono wa Mungu katika jina la Yesu.
And I command you to come here by the end of 2025 with a testimony.
Na nakuamuru mwisho wa 2025 utakuja hapa na ushuhuda,
Because our God is able.
kwa sababu Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
Now, let's get into, that was just an introduction.
Sasa huo ulikuwa ni utangulizi tu.
Let's get into the text that we have read.
Hebu sasa turudi kwenye maandiko yale tuliyosoma.
David has been anointed king over Israel.
Daudi ameshapakwa mafuta kwa mfalme wa Israel,
And the enemies of Israel, the Philistines,
na maadui wa Israel wa Filisti
were not happy with that.
hawakufurahishwa na jambo hilo.
Prior to that, they had coexisted with David peacefully.
Kabla ya hapo waliishi pamoja na Daudi kwa amani tu.
You know, the nation of Israel had been divided into two, the northern kingdom and the southern kingdom.
Unajua taifa la Israeli lilikuwa limegawanyika, kuna ufalme wa kaskazini na ule wa kusini.
And as long as David was just a leader over this one part of the nation, the Philistines had no problem with him because they didn't see him wielding that much power that would become a threat to them.
Sasa kwa sababu Daudi alikuwa ni kiongozi wa moja ya kikundi hiki, wale Wafilisti hawakuona kwamba ni tishio kwa sababu hakuwa na nguvu za wote.
But when now he was a king over the United Nations,
Sasa alipopakwa mafuta sasa kuwa mfalme wa Israeli yote,
the enemy was not happy.
kwa hiyo adui hakufurahishwa.
And you know what that speaks to me?
Unajua hicho kinasema nini kwetu, kwangu?
As long as you choose to lead a mediocre life,
Kama unaamua kuishi maisha ya kawaida kawaida,
Satan has no problem with you.
shetani hana shida na wewe.
But the moment you decide to walk in the promises of God for your life,
Lakini siku ukiamua katika maisha yako utatembea na ahadi za Mungu,
you cause him trouble,
unatengeneza shida kwa shetani
and he will try everything he can to bring you down.
na atafanya lolote awezalo kukurudisha nyuma.
The moment God gives you victory,
Mungu akikupa ushindi
the enemy rises up against you.
na adui atakuinukia.
So sometimes,
Kwa hiyo mara zingine, sio mara zote, lakini mara zingine
I'm not saying all the time, but sometimes when Satan is pestering you so much,
shetani anapokukandamiza sana,
it just may be an indication that you are right with God.
labda nikiashiria pia kwamba uko sawa na Mungu.
Hello?
Hello?
But when you are peacefully coexisting with Satan,
Lakini ukiwa na amani, unaishi vizuri tu na shetani,
you may need to check up your spiritual life.
inabidi ujikague maisha yako ya kiroho.
Because one thing I know, Satan is not your friend.
Nachojua tu ni kwamba shetani sio rafiki yako.
And when you are not giving him trouble, he won't give you trouble.
Usipomsumbua shetani naye hata kusumbua.
But when you give him trouble, you are always storming the heavenly realm with your prayer.
Unapompa shida, muda wote Peleka maombi yako, silaha zako za maombi mbinguni,
demolishing the strongholds of Satan in the spiritual realm.
ukivunja ngome za kipepo na mashetani katika ulimwengu wa roho,
I can assure you he will not give you rest.
na kuhakikishia shetani hata kuacha utulie.
So the Philistines, the Bible says now they are searching for David.
Kwa hiyo Wafilisti, kwa hiyo sasa wakaanza kumtafuta Daudi.
And when David heard that the Philistines were looking for him,
Na Daudi alipotambua kwamba wanamtafuta
of course with malicious intent,
wakiwa na nia ovu,
the Bible says David went to his stronghold.
Biblia inasema Daudi akaenda kwenye ngome yake.
Verse 18 says, now the Philistine had come and spread out in the valley of Rephaim.
Basi mstari wa 18 anasema Wafilisti walikuwa wamekuja na kutawanya katika bonde la Warefai.
The valley of Rephaim means the valley of giants.
Bonde la Warefai maana yake ni bonde la majitu.
And that might have just reminded David of the giant Philistine Goliath.
Na hii inaweza kumkumbusha kuhusu jitu Goliati.
And David must have recalled how, in the name of the Lord, he faced the giant Goliath and brought it down by the power of God.
Daudi anakumbuka namna alivyomkabili Goliati kwa jina la Bwana, hivyo mpaka kumwangusha chini.
And he strengthened himself
Kwa hiyo akajitia nguvu ye mwenyewe,
that just like I slew Goliath, that giant, in the name of the Lord,
kama vile vile nilivyomuua yule Goliati kwa jina la Bwana na kumshinda,
and defeated him, this time around, I am also going to defeat the Philistines in the name of the Lord.
na wakati huu tena nitakwenda kuwashinda Wafilisti hawa katika jina la Bwana.
Not by the strength of my army,
Sio kwa nguvu ya jeshi langu,
but in the power of the name of the Lord.
lakini kwa nguvu ya jina la Bwana.
So what did David decide to do?
Kwa hiyo Daudi aliamua kufanya nini sasa?
First, he prayed.
Jambo la kwanza aliomba.
The Bible says in verse 19, and David inquired of the Lord, shall I go up against the Philistines? Will you give them into my hand?
Basi anasema Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu?
So his first battle strategy was prayer.
Kwa mkakati wake wa kwanza wa vita ilikuwa ni maombi.
David did not attempt to fight the Philistines in his own strength.
Kwa Daudi hakuanza kupigana kwa nguvu zake mwenyewe kwanza.
He depended on the power of God.
Alitegemea katika nguvu za Mungu.
And I want to give you free counsel this morning.
Nataka nikupe mashauri matatu asubuhi ya leo.
Don't try to face the new year by your own strength, by your own plans, by your own strategies.
Usiukabili mwaka mpya kwa mipango yako na nguvu zako na mikakati yako.
Rather, like David, pray to God for guidance.
Kama Daudi alivyofanya, anza kwa kuomba kwa Mungu akupe miongozo,
Knowing that prayer changes things, prayer changes circumstances.
ukijua ya kwamba maombi yaweza yanabadilisha vitu na mazingira.
Prayer leads to breakthrough.
Maombi yanapelekea kupata mpenyo.
That which humanly seems impossible, when we pray to God, we find ourselves achieving it.
Yale ambayo kibinadamu yalikuwa ni magumu, lakini tunapomuomba Mungu mipenyo inafunguliwa na tunafanikisha.
So David asked the Lord whether he should face the Philistines or not.
Kwa hiyo Daudi akamuuliza Mungu kwamba awaendee Wafilisti au asiwaendee.
So David asked not only for guidance or direction in the battle.
Sio kwamba tu aliuliza kupata mwongozo ama maelekezo ya vita,
Shall I go up against the Philistines?
lakini alianza kuuliza, je, niende niwakabili?
That was asking for guidance and leading and direction.
Hiyo alikuwa anauliza apate mwongozo, maelekezo na mwelekeo.
But David also wanted to have a promise from God for victory.
Lakini Daudi pia alitaka apate ahadi ya Mungu ya ushindi.
He wanted an assurance that he was going to conquer the Philistines.
Alitaka kupata uhakikisho ya kwamba atawashinda Wafilisti.
So he asked the Lord, will you give them, the Philistines, into my hand?
Akamuuliza Mungu, je, hawa utawatia mikononi mwangu?
So what did David do? He prayed.
Kwa hiyo Daudi alifanyaje? Aliomba.
He sought the face of the Lord.
Akautafuta uso wa Mungu.
But secondly, we see that David received the direction and the promise he asked for.
Lakini la pili, na tunaona kwamba Daudi alipokea maelekezo na ahadi ya Mungu ya kile alichokiomba.
Verse 19b, and the Lord said to David, go up, for I will certainly give the Philistines into your hand.
Na Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
So the third thing we see happening is that David obeyed the Lord's command.
Jambo la tatu tunaloliona hapa, Daudi alitii amri ya Mungu.
And he received the promise through obedience.
Kwa akapokea ahadi hiyo ya Mungu kupitia utii wa maelekezo aliyopewa na Mungu.
Verse 20 part A says, and David came to Baal Perazim, and David defeated them, the Philistines there.
Mstari wa 20 part A inasema, basi Daudi akaja Baal Perazim, naye Daudi akawapiga huko.
But fourthly, David ensured that that event was remembered.
Lakini jambo la nne,
He kept a memorial of the Lord's doing.
kwa hiyo jambo la nne tunaona hapa Daudi alihakikisha kwamba kitendo hicho kitakumbukwa, kwa hiyo akaweka kitu cha kumbukumbu ya jambo hili.
Part B of verse 20, and David said, the Lord has broken through my enemies before me like a breaking flood. Therefore, the name of that place shall be called Baal Perazim.
Mstari wa 20 sehemu ya pili, Daudi akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perazim.
Baal Perazim means the Lord of breakthroughs.
Baal Perazim maana yake Mungu wa mipenyo.
Hallelujah!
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 Mwaka 25 tunaanza na Mungu wa mipenyo.
2025, we start with God of breakthrough.
Baal Perazim, the Lord of breakthroughs.
Baal Perazim, Mungu wa mipenyo.
In fact, the literal meaning is
Kimsingi tafsiri sahihi ni hii:
the Lord who breaks through like a mighty flood of water.
Mungu ambaye analeta mpenyo kama mafuriko ya maji.
Sijui kama umewahi kushuhudia the breaking of a dam. Yani dam ni bwawa, eh?
Wow.
Bwawa lililojaa maji, alafu mvua zimenyesha nyingi, mvua zimekuwa nyingi mpaka maji yakabomoa kuta za ile dam, alafu the force of the rushing mighty waters, kama umewahi kushuhudia.
Have you witnessed the dam breaking?
Ndio maana hili neno, Mungu atawajia maadui zangu kama mafuriko ya maji makuu and sweep them away.
God will face my enemy like a flooding of great water, na kuwafagilia mbali.
Huyo ndiye Mungu tunayemtangaza kutembea na sisi mwaka 2025.
That is the God we declare in the 2025.
He is going to give us a breakthrough.
Atatupa mpenyo.
Whatever mountain stands before us,
Mlima wote ambao wasimama juu yako,
Baal Perazim, the God of breakthroughs, will sweep them away
Baal Perazim, Mungu wa mpenyo atafagilia mbali mlima huo
like a force of mighty rushing waters.
kama maji yanayofurika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever obstacle will try to stand in our way, the God of breakthrough will sweep it away.
Kikwazo chochote katika njia zetu, Mungu wa Baal Perazim atafagilia mbali.
Hebu naomba vijana mniwekee hiyo verse 20 katika tafsiri ya Kiswahili inayoitwa Neno, kama mnayo kwenye kompyuta yenu. I just want us to see what it says in the Swahili version, because that's really the key verse from which our message comes.
Kuna neno hapo kutoka katika Biblia tafsiri ya neno, kutoka kwenye Biblia tafsiri ya neno, Mstari wa 20.
Kwangu inasema hivi, ndipo Daudi akaenda mpaka Baal Perasimu na huko akawashinda Wafilisti, akasema, kama mafuriko yafurikavyo, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu. Kwa hiyo mahali hapo pataitwa Baal Perasim, kwa sababu Bwana amewafurikia adui zake.
Because the Lord has flooded the enemies. So that place called Baal Perazim.
Na katika kule kuwafurikia adui zake akawapa watu wake mpenyo, ushindi.
And through that flooding of the enemy, he gave the breakthrough to his people.
So I want this to get embedded in your thinking and understanding.
Nataka hili jambo liingie katika akili zako na ufahamu wako na kufikiria kwako.
That you have a God who rages like a flood.
Unaye Mungu ambaye anafurikisha kama mafuriko.
That whatever enemy stands before you,
Adui yoyote ambaye atasimama mbele yako,
the God of breakthrough will sweep that enemy away out of your way.
Mungu wa mipenyo atamfagilia nje ya njia zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you believe that?
Wangapi tunaamini jambo hilo?
God is speaking to us this morning.
Mungu anasema nasi asubuhi ya leo,
Like he spoke to Moses in Exodus 13:14.
kama alivyosema na Musa katika Kutoka 13:14
He says, and Moses said to the people, do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians you see today, you shall see them again no more.
kwamba Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena.
I really, if you can read, I really want that part that says, stand still and see the salvation of the Lord.
Kutoka 13 ule mstari wa 14 Biblia inasema kisha
Yeah, 13, 14. Au nimechanganya reference yangu. Kisha itakuwa, hebu nenda 14, 13. Labda nimejichanganya hapa. Unajua wakati mwingine excitement na mambo yake.
Inasema ndio hiyo.
Okay, nimechanganya.
Yeah.
Ni 14, 13.
Yes, 14:13, Kutoka 14:13 nasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Hii ilikuwa ni wakati yule wana wa Israel, they had just left Egypt,
Huu ni wakati walikuwa wameshatoka Misri tu wana wa Israeli,
going to the land God promised their forefathers.
wanaenda katika ardhi ile ambayo Mungu aliwaahidi baba zao.
Pharaoh had released them after God really showed him who God was.
Farao alikuwa amewaachilia baada ya mapigo mbalimbali ya kuthibitisha Mungu ni nani,
And then all of a sudden he had a change of mind.
na baada ya kuondoka akabadilisha mawazo,
He wants to bring them back to slavery in Egypt again.
akataka kuwarudisha tena katika utumwa kule Misri tena.
So he sends forth his army to go after the Israelites.
Kwa hiyo akatuma jeshi lake ili waendee kuwarejesha Waisraeli.
And before the Israelites was the Red Sea.
Kabla hawajafika pale bahari ya Shamu Waisraeli,
They had come to the Red Sea.
na wameshafika pale kwenye bahari ya Shamu, hawawezi kuvuka, na jeshi linakuja nyuma.
They cannot cross. And the army is coming. So you have obstacles and barriers both in the front and in the rear.
Kwa una vikwazo vinavyokuzuia mbele na nyuma,
And the people were terrified.
na watu wakaanza kuogopa.
You remember they even began to murmur against Moses.
Unaona, wakaanza kumnung'unikia Musa,
Why did you bring us up out of Egypt to die in this desert?
kwa nini umetuleta kutoka Misri ili tufe huku jangwani?
Were there not graves in Egypt to bury us there?
Je, kule Misri kulikuwa hakuna makaburi ya kutuzika?
We remember the melons and the onions and the garlic.
Tunakumbuka matikiti maji na matango na vyote tulivyokula kule.
We want to go back to Egypt.
Tunataka kurudi tena Misri.
Let's begin our go back to Egypt revival church.
Hebu tuanze kugeuka nyuma, tuanzishe kanisa letu la kurudi Misri, la uamsho wa kurudi Misri.
And Moses goes before this God I am declaring to you this morning.
Na Mungu akamwendea Mungu ambaye leo nakutangazia huyo Mungu.
Literally, God tells Moses, tell the people to stop crying like babies.
Na Mungu anamwambia, wache Waambie watu wanyamaze kulia kama watoto wadogo.
Tell them
Waambie
this battle is not their battle.
kwamba vita hii sio vita yenu.
They are my people.
Hawa ni watu wangu
And I am their God.
na mimi ni Mungu wao.
Whoever comes against them is trying to come against me.
Yeyote anayewapinga ananipinga mimi.
Their enemy is my enemy.
Adui yao ni adui yangu.
Now, this is what you need to tell them.
Hiki ndicho uambie sasa.
Tell them to stand still.
Waambie wasimame tu,
Be quiet.
wanyamaze, wasifanye chochote.
Do nothing. Watch and see
Wasimame na kuangalia, watazame
the salvation that I am going to give them today.
wokovu ambao naenda kuwapatia siku ya leo.
For these Egyptians you see coming up against you,
Hao Wamisri unaoona wanakujia, wanawajia,
you shall see them no more.
hamtawaona tena milele milele,
Forever. Forever. You will see them no more.
hamtaona tena.
Bwana alifanya hakufanya?
Did God did it or not?
Nani aliimba ule wimbo wake kama risasi
Who sing that like a bullet?
akawatumbukiza kwenye maji makuu?
He make them to
They were buried.
swallow him. Walizikwa
Just like the Lord said,
kama Mungu alivyosema.
hawakuonekana tena.
They were never seen anymore.
Nami natangaza kwa jina la Bwana wa majeshi, Wamisri wowote wanaokujia mwaka 2025 utanyamaza kimya, uone wokovu wa Bwana.
And I declare in the name of the Lord of hosts, the Egyptian who were facing in 2025, they will be silent. You see the salvation of God.
Hautawaona tena, hautawaona tena kwa jina la Bwana wa majeshi.
You will never see them again. You will never see them again. In the name of the Lord of hosts.
Sio kwa nguvu zako, kwa mkono wa Bwana.
It's not by your power, but the mighty hand of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtunga Zaburi akasema,
The psalmist says,
Zaburi 46 mstari wa 10,
Psalm 46 verse 10.
Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Be still and know that I am God.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu,
Let me tell you, people of God,
wakati mwingine
sometimes
namna ya kumuona Mungu
the way to see God
sio kuhangaika kujaribu kufanya kile unachodhani unaweza kufanya.
is not struggling doing what you think you can do.
Of course, there is a season for everything.
Kimsingi kuna namna, kuna majira ya kila jambo.
There are times you need to take up your arms and fight.
Kuna wakati wa kuchukua silaha yako na kupigana.
There are times you really need to kick the enemy out of your way.
Kuna wakati unampiga teke adui njiani mwako.
There are times to punch.
Kuna wakati wa kupiga ngumi.
But there are times to just stand still.
Kuna wakati ni kunyamaza tu.
Put your hands in your pocket
Weka mikono yako mfukoni,
or cross them over
amefunga hivi kunja nne,
and just look at your enemy,
na mwangalie tu adui yako,
knowing in you,
ukijua ndani yako kama we adui
your enemy, you are looking at me, but what you don't know is that
unanitazama mimi, lakini sijojua ni hiki,
it's not really me who is coming against you.
sio mimi ninayekujia na kupigana wewe, ni Mungu wangu ambaye anakujia.
It's my God who is coming against you. So I'm watching and see
Kwa hiyo mimi natulia na kutazama
what he is going to do to you.
na kile ambacho Mungu ataenda kukufanyia.
Alafu Bwana anamjia kama mafuriko.
And God comes like a rushing flood na ana sweep out of your way, na unapata mpenyo wako.
Anamfagia out of your way. And you have your breakthrough. So we have to learn to be sensitive to the Holy Spirit.
Kwa hiyo lazima tuwe makini kumsikiliza Roho Mtakatifu,
To know what time we are supposed to fight and what time we are supposed to just be still and know that he is God.
kujua ni wakati gani tupambane, kujua wakati gani tutulie, Mungu yeye ataingilia kati.
Unajua kwa nini Mungu wakati mwingine anasema tutulie?
You know why God sometimes say just keep quiet?
Ni kwa sababu anajua wakati fulani kama tumeweka ka effort ketu kadogo,
Because you know that Once we apply an effort, a little effort of ours,
Kuna kakitu ketu tumefanya kujaribu kushughulika na hako katatizo ketu.
we have done some effort to solve that issue.
And then at the end of it, it's really not our effort that makes things happen, but the intervention of God.
Lakini mwisho wa siku sio kwamba ile juhudi yetu ndio imefanya, ila muingilio wa kimungu.
But because of that ka contribution, ka effort ketu kale,
Because of our little contribution and our effort,
sasa unajua bwana, nilifunga na kuomba siku 40.
I fasted in prayer for 40 days.
Unajua mpendwa, nimefanya 1, 2, 3.
Brethren, I did 1, 2, 3.
We give credit to ourselves.
Tunajipa sifa sisi wenyewe.
David asked God, shall I go up against the Philistines or not?
Daudi akamuuliza Mungu, je, niwapandie Wafilisti au hapana?
Will you deliver them into my hand?
Je, utawakabidhi mikononi mwangu ama hapana?
And God told David, yes, go up against them,
Na Mungu akamwambia Daudi, hebu wapandie,
and I will surely deliver them into your hands.
na hakika nitawaweka mikononi mwako.
David marshaled his fighting men.
Na Daudi sasa akawaamuru wapiganaji wake,
He went up against the Philistines in the valley.
akaenda katika lile jangwa la Wafilisti.
David fought.
Daudi akapigana,
He used his sword and his spear and whatever other kind of weapon they might have had then.
akatumia panga zake na mikuki yake na silaha zozote ambazo walikuwa nazo kipindi hicho.
So they fought.
Kwa walipigana,
But he knew that despite of my contribution in this fight,
lakini alitambua kwamba pamoja na mchango wangu katika vita hii,
I really didn't have the power to defeat the Philistines.
sikuwa mimi na uwezo wa kuwapiga, wa kuwashinda Wafilisti hawa.
So credit does not come to me.
Kwa hiyo sifa haziji kwangu, kwa sifa zinaenda kwa Mungu.
Credit goes to God. So I will call this valley
Kwa hiyo nitaita jangwa hili
bonde la mafuriko ya kiungu.
the valley of flooding of God.
Kwa sababu mahali hapa Bwana amewafurikia adui zangu, akanipa mpenyo.
Because in this place, God flooded my enemies and he gave me a breakthrough.
Haukuwa a human breakthrough, it was a divine breakthrough.
Haukuwa mpenyo wa kibinadamu, hapana, ulikuwa ni wa kimungu.
Na ndio maana natangaza kwa jina la Bwana wa majeshi,
That's why I declare through the God, the Lord of hosts,
sio kwamba tu 2025 itakuwa ni mwaka wa mpenyo.
it's not only to be a breakthrough, no.
Maana tukisema ni mwaka wa mpenyo, tutadhani tumepenya tu kwa nguvu zetu na akili zetu na jitihada zetu.
If we say it's a breakthrough here, we will think we did it by ourselves, by our effort. We are saying, for you, 2025, it will be a divine breakthrough.
Tunasema kwa ajili yako 2025 utakuwa ni mwaka wa mpenyo wa kiungu, mpenyo wa kimungu.
A divine breakthrough.
Yaani hakukuwa na namna ungepenya,
There is no way you can have that breakthrough.
lakini kwa sababu Mungu yuko na wewe umepenya.
But because God is with you, you have made it.
Hakukuwa na namna ungeachieve, lakini kwa sababu Bwana yuko na wewe, you have achieved.
There is no way you can achieve because God is with you. Umeshinda.
Hakukuwa na namna ungeshinda, but because the Lord is with you, you have victory.
There is no way you can achieve it. Kwa sababu Bwana yupo pamoja nawe, unao ushindi.
Divine breakthrough.
Ushindi wa kimungu.
Mimi nadhani 2025 utakuwa ni mwaka ambao tunapaswa kuimba sana ile pambio inayosema hivi, tunasemaga ninaye Bwana au ninaye Mungu? Maana lyrics mimi natengenezaga za kwangu tu. Ninaye Mungu, ninaye Bwana asiyeshindwa kamwe. Nena hivyo
Is that song? That song?
Jikumbushe tu kila wakati that you have a God who is never defeated.
You remember it.
You have a God who never fails.
Unaye Mungu asiyeshindwa, Mungu asiye anayeweza. Unaye Mungu anayeweza.
Na kama nina Mungu ambaye hashindwi,
If I have God who cannot fail,
basi utakuwa na nguvu na ujasiri ya kujiambia, na hapa na mimi sishindwi, hashindwi mtu hapa, hapa ni mpenyo tu.
so you will be very courageous that I can do it, I can do it. Here is a breakthrough.
Yaani ningekuwa na kiwanda ningetengeneza stika niwagawie wote, mwenye kubandika hapa, mwenye kubandika mgongoni, mwenye kubandika kwenye gari, stika ambayo inasema hashindwi mtu hapa.
If I have a factory, I can have the sticker you put everywhere. No one can fail here.
Mwaka 2025 hashindwi mtu hapa.
In 2025, no one is going to fail.
Narudia, 2025 hashindwi mtu hapa.
No one is going to fail in 2025.
Sio kwa sababu ya nguvu zetu, kwa sababu tunaye Mungu ambaye hashindwi.
It's not because of your power, because we have God who never fails.
Hebu wanaoamini waseme amina.
If you believe, say amen.
Kila mtu sema hashindwi mtu hapa.
Say, I cannot fail.
Sasa uende na hasira hiyo kwenye mwaka
So go with that anger in 2025.
2025. Unajua wataalamu wa saikolojia wanatuambia
The expert in psychology tells us
ushindi na mafanikio kwenye maisha,
winning in life or victorious life, victory and success in life
victory and success in life begin here
inaanzia hapa.
in your mind.
Hapa katika fikra zako.
Once you see yourself a failure
Ukijiona wewe mwenyewe ni failure hapa katika akili zako,
here in your mind, you can be sure you will fail in life.
utakuwa na uhakika utafeli katika maisha.
But if you see yourself here as a victor
Ukijiona mwenyewe hapa kama ni mshindi
and a successful person,
na wewe mtu aliyefanikiwa,
it doesn't matter what obstacle you face,
haijalishi vikwazo unavyovipitia,
because you see victory here, because you see success here.
kwa sababu unaona ushindi hapa, kwa sababu unaona mafanikio hapa.
At the end of it all, unaweza ukapanda mlima huu, bonde hili, kimbunga hiki, mafuriko haya, lakini jumla ya mambo yote utashinda, utafanikiwa.
Mwisho wa mambo yote, you can climb this mountain, this valley, this wind, this flood, but in all things, you will have victory, you will overcome.
Ndio maana nataka tuanze, tuingie mwaka hapa tumeandika kwenye mind yetu, hashindwi mtu hapa.
That's why I want to have this mindset that no one can fail here.
Kwa sababu mtu ambaye ameshaamua hashindwi,
Because if you have decided that you never fail,
ukijaribu jambo hili
if you try these things and not succeed,
likagoma, unajiambia sijashindwa, ni kwamba tu nimegundua hili halifanyi kazi.
you say, no, I'm not failed. You say, I have learned that this is not working.
Unaliweka pembeni, unakamata lile, nalo linagoma.
You keep it aside. You go to another thing, and it don't work. Say, no, no, I'm not failure.
Sijashindwa, mimi ni mtu wa kushinda.
I'm a one overcome.
I have just discovered that this one does not work for me.
Nimegundua kwamba hii haifanyi kazi kwangu.
Put it aside.
Unaiweka pembeni, unafanya hiki kingine, na hivyo kinatokea.
You grab this and boom, you are successful.
Umefanikiwa
Because you had already decided in your mind
kwa sababu umeamua katika fikra zako na moyoni mwako kwa imani kwamba mimi sitashindwa.
and in your heart by faith that I am not going to fail. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kuna mtu umekuwa unasuasua kuanza ujenzi wa nyumba yako.
Somebody, you have been struggling in the house.
Anza kupanga kuweka msingi mwaka huu wa 25.
Start today with the foundation.
Utajenga kwa jina la Yesu.
You will build it in the name of Jesus.
Utajenga.
You will build it.
Kama ulikuwa hujamuona mchoraji wa ramani,
If you listen to the architect,
na kuagiza kwa jina la Bwana,
I command you in the name of Jesus,
hata kama utakopa hela ya kumlipa mchora ramani, kopa, lipa, uwe na ramani hiyo ya nyumba yako,
even if you borrow the money for the architect, pay it. Have your drawing for your house.
weka kwenye simu yako, weka kwenye tablet yako, uwe unaiangalia kila wakati.
Put it in your phone. Put it in your tablet, so that you look it.
Jumapili iliyopita nilikuwa Singida,
The next Sunday I was in Singida,
lakini niliwafuatilia kwenye mtandao.
but I followed you in,
Mlifundishwa somo lile la marakaraka na madoadoa.
you were trained in that dot.
Kodolea macho hayo marakaraka ya ramani yako.
Focus on those dots. Focus on them.
Watazaliwa, watazaliwa kwa jina la Yesu.
They will be born. They will be born.
Hiyo nyumba itazaliwa, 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 itazaliwa.
That house will be born. It will be born. It will be born in Jesus' name.
Lakini uwe na ramani, uwe unaona marakaraka na madoadoa.
But have the drawings so that you see the dots more often.
Chora ramani.
Have the drawings.
Mimi nilichora ramani kabla sikuwa hata na, I had no idea where I would get the money to build my house.
Nilichora ramani nikiwa sina hela wala sina mawazo kwamba hela nitapata wapi.
But I remember one day I sat at my computer.
Lakini nakumbuka siku moja nilisimama, nilikaa kwenye kompyuta yangu.
And I began searching for the plans of the kind of house that I had in my mind. Nilijenga nyumba yangu kwanza hapa kwenye akili.
So I built my house first here in my mind.
I searched online.
Nika search online kwenye mitandao plan ambayo inaendana na nyumba ninayoitamani.
Nimeishi Marekani, kwa hiyo nimeonaona nyumba nzuri, nikawa natafuta ramani za nyumba zao.
So I lived in US, so I knew the good houses, so I was looking for that.
I got one.
Nikapata moja.
Lakini nikajua itahitaji modification fulani hii na hii.
But nikajua it needs some modifications.
I printed that plan and I gave it to an architect.
Nikaiprint ile plan. Nikampelekea architect.
And I said to him, this is the house I want to build.
Nikamwambia, hii ndio nyumba nataka kujenga, lakini badilisha hapa iwe kama hivi.
But I want you to change here to be like this. And he and I, we discussed, we discussed until he finally understood what I wanted.
Na yeye na mimi tukajadili, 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 na mpaka mwisho akaelewa kile ambacho mimi nilikuwa nataka.
He went and made the plans.
Akaenda akatengeneza hiyo plan.
He emailed it to me and said, Ole, that's the plan.
Akanipatia.
Does it look like what you want?
Akasema, Ole, hii ndio plan. Je, inafanana ulivyotaka?
And I said, yes, almost, but
Nikasema ndio, lakini
kerebisha hapa na hapa.
no, let's try here and here.
Hii madirisha ni kidogo sana.
These windows are small.
Nataka mwanga wa kutosha na hewa ya kutosha.
I want more air, so widen it.
Na huku hapa kwenye baraza kuwe na dirisha ili hewa ya kule inapopita kwenye chumba changu nipate feni ya asili.
And this veranda, widen the window so that I get the breezing.
Akaniambia, lakini pale ni barazani, you need privacy.
But he said that is a sitting room. Is it sitting room?
Oh, ile ya nje ile.
The veranda, the outside veranda.
Nikamwambia, don't mind, I will do two things.
So usijali, nitafanya vitu viwili.
Hilo nitapandisha juu, kwa hiyo anataka kunichungulia hataweza.
I will raise so that if someone wants to sit, you never to.
Alafu pale ambapo hawana haja ya kukaa hapo nitawafukuza, hawatakuwa wanakaa hapo.
If they don't want to sit here, I'll chase them out.
Niwekee dirisha hapo.
Put the window here.
Sina hela.
I don't have the money.
Apecha ololo kabisa.
I'm broke.
Lakini na nyumba yangu naiona.
But I have the house. I'm seeing it.
Akanichorea.
He drew for me.
Nikachukua ile ramani ile ya jumla, ile sketch ile.
I took the overall sketch.
Nikapiga picha nikaiweka kwenye simu yangu.
I took the photo and put in my...
Kila wakati naiangalia alafu naona nyumba yangu.
Always I'm looking for it, seeing my house.
Lakini sina hela.
But I don't have no money.
Lakini naiona nyumba yangu.
But I see my house.
Nikiangalia namshukuru Bwana kwa ajili ya ile nyumba.
When I see, I thank God for the house.
Mwanangu, leo si naishi ndani ya hiyo nyumba?
My son, today I'm living in that house.
Naishi ndani yake.
I'm in that house.
Just like that.
Kama hivyo tu.
Kama iliwezekana kwa Ole,
If it was possible to Ole, even to you it will be possible.
hata kwako inawezekana. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini uwe unaona madoadoa, uwe unaona marakaraka, ndivyo kondoo wako na mbuzi wako watakavyozaliwa wa madoadoa na marakaraka.
But see the dot, and that dot, the backwards, that your goats and sheep, they will be born.
Hivi kuna mtu ananielewa jamani?
Do you understand?
Hebu sema mwaka 2025 ni mwaka wa mpenyo wa kiungu kwa ajili yangu.
Say 2025 is a divine breakthrough for me.
Do you believe it?
Unaamini hilo?
Grab it in the name of Jesus.
Ikamate katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So David gave credit to God for his victory.
Kwa Daudi akarudisha sifa zote kwa Mungu kwa ajili ya ushindi aliyoupata.
Hallelujah.
Hallelujah.
Aya, ngoja nikupitishe haraka haraka kwenye sifa za mpenyo, characteristics of a breakthrough.
Sifa za mpenyo.
Number one,
Sifa ya kwanza,
a breakthrough breaks barriers.
mpenyo unavunja vikwazo.
A breakthrough involves the overcoming of resistance.
Mpenyo unahusisha kuondoa vitu vinavyopinga,
Be it spiritual, emotional, physical, circumstantial, whatever.
viwe ni vya kiroho, vya kimwili, vya kimazingira, haijalishi.
It is the working of God
Ni utendaji wa kimungu
breaking through the walls or chains that hold us back.
ukipenya kupitia minyororo au kuta zinazoturudisha nyuma.
Nitakuwa nawapa reference, vijana mtakuwa mnaweka hii chap chap, 2 Samuel 5:20.
Samueli wa pili 5:20.
Pale David defeated the Philistines.
Pale Daudi ambapo aliwashinda Wafilisti
And he overcame that barrier the Philistines were causing him to face.
na akashinda kile kikwazo ambacho Wafilisti walikuwa wanamwekea yeye kushinda.
That was a divine breakthrough.
Na hiyo ilikuwa ni mpenyo wa kimungu.
Kwa hiyo sifa mojawapo ya mpenyo wa kiungu ni kuvunja vizuizi, viunzi, vigingi na kila kitu kinachosimama mbele yako.
Is to break all the barrier, be circumstantial or physical or whatever barrier.
Sifa ya pili ya mpenyo wa kiungu,
The second character of breakthrough, divine breakthrough,
it involves God's intervention.
inahusisha Mungu kuingilia kati.
And that's really a key word, intervention.
Na Mungu kuingilia kati, hilo ni neno la muhimu kwamba Mungu ndiye anaingilia kati.
Hivi nini maana ya kuingilia kati kwa Kiswahili cha kawaida tu?
What is an intervention in the normal language, plain language?
Kwa hiyo nitumie mfano huu.
Let me use this example.
Kuna kikundi cha watu mmekaa,
You have a group of people sitting.
mna nia moja,
You have one purpose,
mna wazo moja,
one idea.
mko kwenye mazungumzo yenye uelekeo mmoja,
You are talking in one direction,
alafu anakuja mtu ambaye hakuwa sehemu ya kundi hilo,
and someone comes who was not part of that group,
anaingia kifujofujo,
and he just entered violently
anavuruga mazungumzo yenu na kuintroduce subject tofauti
and obstruct whatever you are talking and introduce
na kufanya hayo mazungumzo yaende uelekeo tofauti na ule mliokuwa nao.
and change whatever you are discussing toward the direction of the new idea.
Huko ni kuingilia kati mazungumzo.
That is to intervene the discussions.
Does it make sense?
Naelewa hiyo?
So when we speak of divine intervention,
Kwa tunapoongelea sasa kuingilia kati kimungu,
there is a certain direction, situations, and circumstances in your life we are taking
kuna mazingira katika maisha yako yanakupeleka mwelekeo fulani
unfavorable to you.
ambao wewe hayapendezi kwako.
And because you are a child of God,
Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu,
suddenly God appears
kwa ghafla Mungu anajitokeza
in the middle of that situation
katikati ya jambo hilo.
and changes things around.
Mungu analigeuza jambo hilo.
And things that were working against you begin to work for you.
Yale mambo ambayo yalikuwa kinyume na wewe yanakusumbua, sasa yanaenda kufanya upande wako.
That is divine intervention.
Sasa huo ndio mwingilio wa kimungu,
Intervention, enter contrary to.
akiingilia kati kinyume na.
Hallelujah.
Haleluya.
And I pray in the name of Jesus that in 2025, God will enter into your life contrary to the circumstances of your life
Na naomba katika jina la Yesu, Mungu ataingilia kati kinyume na mambo ambayo yalikuwa kinyume na wewe
and change things around for you.
na kubadilisha mambo.
So a breakthrough involves the intervention of God.
Kwa hiyo mpenyo unahusisha kuingilia kati, Mungu kuingilia kati.
And make things happen not as a result of human strength and power, but as a result of divine working in your life.
Na vitu vinatokea sio kwa sababu ya juhudi za kibinadamu, lakini kwa sababu ya Mungu ameingilia kati jambo hilo.
It involves God stepping into the impossible situations of your life and create change and make things possible.
Inahusisha Mungu kuingilia kati jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kabisa kwa namna ya kibinadamu, na Mungu anageuza kuja katika namna inayokupendeza wewe.
In Exodus 14,
Kutoka sura 14
verses 21 through 22,
mstari 21 mpaka 22 pale
when God parted the waters of the Red Sea, that was a divine intervention
Mungu alipogawanya maji ya bahari ya Shamu, ule ulikuwa ni mwingilio wa kimungu
to remove a barrier that stood before his people.
kuondoa kikwazo ambacho kilikaa mbele ya watu wake.
Nami naomba katika jina la Yesu, bahari yote ya Shamu iliyosimama mbele yako, Bwana aingilie kati, agawanye, atengeneze njia katikati yake na upite kwa ushindi kwa jina la Yesu.
And I pray that oh, may God part it out the Red Sea ahead of you and you have a dry land to pass.
Whatever that may be.
Chochote ambacho chaweza kuwa.
Jamani, watu wa Mungu nisikilizeni.
Listen to me, people of God.
Unajua wakati mwingine vitu tunazoea tunachukulia tu kawaida kawaida.
You know, we are used to things and we take things for granted.
Unajua hapa nahubiri tu, natamka tu vitu vitu tu, ni kama mtu tu aka kanakoitwa Ole.
You know, I'm preaching, I'm a little man called Ole.
Lakini nataka nikwambie niko rohoni hapa sana.
But I'm in the spiritual realm here.
Na ninatamka vitu kwa imani hapa ambavyo naamini Mungu wangu atafuatilia haya matamko ayatekeleze yatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
I'm declaring things and God will follow up this declaration and it's going to be happening.
That it will happen for those who believe and receive this as a word from the Lord for them.
Na itatokea tu kwa wale wanaoamini kwamba hili ni neno toka kwa Bwana.
Mimi sitamki tu kwa sababu ni kawaida yetu wahubiri kuwa na matamko ya mwisho na mwanzo wa mwaka.
I'm not saying just as a custom to say it in the beginning of the year.
I really believe what I'm saying.
Ninaamini kabisa hiki ninachosema
That God is going to change situations in your life.
kwamba Mungu anabadilisha mazingira katika maisha yako.
Si tutapokea shuhuda hapa.
We will receive here the testimonies.
So a breakthrough involves breaking barriers. A breakthrough involves God's intervention. Number three, a breakthrough involves a turning point in your life.
Kwa hiyo sifa ya tatu ya mpenyo, mpenyo unahusisha kugeuka.
A breakthrough oftentimes marks a pivotal moment of change in your life.
Kunakuwa na mgeuko. Mpenyo mara nyingi unatengeneza mahali ambapo mtu unafikia hatua ya kugeuka, pointi ya kugeuka.
Moving from stagnation to progress.
Kutoka katika kwenye hali ya kutoendelea mbele sasa kwenda kupiga hatua za kuendelea mbele.
Moving from despair to hope.
Kutoka katika hali ya kukata tamaa kwenda kwenye hali ya kuwa na tumaini.
Moving from defeat to victory.
Kutoka katika hali ya kuwa wa kushindwa kwenda kwenye hali ya kuwa mshindi.
It's a moment when your long time prayers are answered.
Ni kipindi ambacho maombi yako ya muda mrefu sasa yamejibiwa.
A time when God opens new doors for you.
Ni kipindi ambacho Mungu anakufungulia milango mipya kwa ajili yako.
Isaiah 43:19, God speaks of doing a new thing.
Isaya 43 inasema Mungu anafanya jambo jipya.
So it involves a turning point in your life.
Kwa hiyo inahusisha kugeuka katika maisha yako.
A turnaround.
Mgeuko katika maisha yako.
Huwezi kupata mpenyo
You cannot have a breakthrough
alafu kukawa hakuna kitu kwenye maisha yako unaweza kunyoshea kidole na kusema hiki kimebadilika.
and there are nothing you point to say this has changed.
When a breakthrough happens to you, there is certainly going to be something in your life
Mpenyo unapotokea, lazima kutakuwa na kitu katika maisha yako unaweza kukinyoshea kuna kusema
you can put a finger on and say, this was like this before, but now it is like this.
hiki kilikuwa hivi kabla na sasa kiko kama hivi.
It has changed.
Kimebadilika.
May the Lord bring about that significant change in your life in the name of Jesus.
Na Mungu alete hilo badiliko katika maisha yako katika jina la Yesu.
Number 9,
Number 4.
a breakthrough involves victory over opposition.
Mpenyo unahusisha ushindi dhidi ya upinzani.
Whether it is a spiritual warfare,
Ama iwe ni vita vya kiroho,
whether it is financial hardship,
ama iwe ni ugumu tu wa kifedha,
whether it is relational struggles,
ama iwe ni changamoto za kimahusiano,
whether it is a personal battle,
iwe ni vita ya kwako wewe mwenyewe.
breakthrough signifies triumph through God's help.
Mpenyo unahusisha ushindi kupitia msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Victory over opposition.
Ushindi dhidi ya upinzani.
Victory over your enemies.
Ushindi dhidi ya adui.
Victory over that which comes against you.
Ushindi dhidi ya chochote kinachokupinga.
Mpenyo wa kiungu ukitokea,
When divine breakthrough happen, unao ushindi.
you have victory. When Paul and Silas were in that Philippian jail,
Paulo na Sila walipokuwa katika ile jela ya Filipi kule,
and at about midnight they were praising to God and singing hymns,
walikuwa wakimsifu Mungu na kumuimbia nyimbo za tenzi.
there was a sudden divine breakthrough that came,
Kukatokea mpenyo wa kimungu ukashuka kwa ghafla,
changed their situation.
ukabadilisha mazingira yao.
The chains that had bound them were broken.
Minyororo ilikuwa imewafunga ikavunjika.
The prison doors swung open.
Milango ya magereza ikafunguka.
And I pray in the name of Jesus, whatever seems to be a prison in your life, I command the doors to swing open for you in the name of Jesus and come out of that bondage.
Nami naamuru katika jina la Yesu, gereza lolote lililokufunga, naamuru milango ifunguke na wewe uweze kutoka katika jina la Yesu.
Kwa sababu Mungu wa Paulo na Sila ni Mungu wako.
Because the God of Paul and Silas is your God.
Mungu aliyevunja milango ile ya gereza la Filipi ni Mungu wako.
The God who broke the doors of the jail is your God.
He never changes.
Hajabadilika.
He never changes.
Yeye habadiliki.
God never changes.
Mungu habadiliki.
The God of the Bible is our God.
Mungu wa Biblia ndiye Mungu wetu.
He lives forever and ever and ever.
Anaishi milele na milele na milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Ni yeye yule yule jana, leo na milele.
Mwisho.
The end.
Lastly,
La, mwisho,
when you experience a breakthrough,
unapopata huo mpenyo
you will have restoration and freedom.
utapata urejesho na uhuru.
A breakthrough involves restoration and freedom.
Mpenyo unakuletea uhuru na urejesho.
It brings restoration of what was lost.
Inarudisha vyote vilivyopotea.
It brings freedom from what held you captive.
Inakupa uhuru katika vitu vilivyokufunga.
It might be healing, restoration of your health.
Inawezekana ikawa ni uponyaji, afya yako inarejeshwa.
It might be deliverance, restoration from the bondage and oppression of the enemy,
Inawezekana kufunguliwa, unafunguliwa kutoka katika vifungo na uonevu wa shetani,
deliverance from sin, or whatever other kind of bondage.
dhambi, unakuwa huru na dhambi au chochote tu kilichokufunga.
It might be a restoration of relationships.
Inawezekana ni kurejeshwa mahusiano yaliyovunjika.
You can read Joel 2:25 through 27.
Unaweza kusoma Yoeli 2:25-27.
God speaks of restoring to you the years that were eaten by the locust and the cankerworm.
Mungu anarejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu.
It involves restoration.
Inahusisha kurejesha.
I don't know about you,
Sijui kuhusu wewe.
but as for me and my house,
Mimi na nyumba yangu
we are ready for a divine breakthrough in 2025.
tuko tayari kwa mpenyo wa kimungu mwaka 2025.
Are you ready?
Wewe uko tayari?
Then stand up and let's seal this with prayer.
Basi embu simama tuyapige muhuri maneno haya kwa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
And there, let the redeemed of the Lord say so.
Na watu wote waliokombolewa na Bwana waseme hivyo.
Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen maana yake unajua ni nini?
Amen means let be so.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo itakavyokuwa.
That is how it is going to come.
Kuna wimbo mmoja waimbaji wangu mngeujua, sijui kama mnaujua tungeuimba.
There is a song, maybe you're going to sing.
Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. So let the church say amen. Tunaweza hiyo? Hebu angusha kama inawezekana. Tunazungumza mambo ya imani hapa leo na tunataka tupige muhuri wa amina.
We are talking on things of faith. We want to seal it by saying amen.
Amina.
Amen.
Mbona mnategeana? Wewe angusha tu hivyo hivyo. Naona wanapasiana pasiana mic hapa. Upako wa Ole ni mkubwa, hamtauweza. Mimi ningeuongoza, naujua, lakini tune yangu hamtaiweza. Kwa hiyo anzisheni tu ya kwenu.
So you can start.
Come on now. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken.
Okay.
Si ndio? And let the church say. Sasa lakini hayo madoido yenu sasa kiimbaji naenda hivyo tu.
Let the church say amen.
God has spoken. So let the church say.
Kanisa, Bwana amesema nanyi kupitia neno lake asubuhi ya leo.
Just the Lord has said through this word this morning,
2025 utakuwa ni mwaka wa mpenyo wa kiungu kwa ajili yako.
2025, for you to be a divine breakthrough.
Basi kanisa na waseme amina.
Let the church say amen.
Hebu wote tumuinulie Mungu mikono yetu.
Let's raise the hand before the Lord.
Unajua mambo ambayo unamwamini Mungu kwayo yabadilike mwaka 2025, yatokee mwaka 2025.
You know the things that you're expecting God to change in 2025. That they show up in 2025.
Hebu sema na Mungu wako kwa habari ya hayo.
Speak to your God toward those things.
Hebu muamini Mungu kwa ajili ya hayo.
Trust God on those things.
Father, in the name of Jesus, we declare in the name of Jesus that 2025 is going to be for us a year of divine breakthrough.
Baba, katika jina la Yesu, tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba 2025 itakuwa kwetu sisi ni mwaka wa mpenyo wa kiungu.
We will have victory.
Tutakuwa na ushindi, tutakuwa na uhuru, tutakuwa na mafanikio, tutafanikiwa, tutakwenda mbele kwenye kila tunachofanya katika jina la Yesu.
We will have freedom. We will have success. We will be prosperous. We will succeed in everything that we do. In the name of Jesus, we will have God's favor.
Tutakuwa na kibali cha kiungu, biashara zetu zitafanikiwa katika jina la Yesu.
Our businesses will prosper. In the name of Jesus, we will have promotions. We will have raises.
Tutainuliwa, tutashinda,
Bonuses and royalties will come our way.
tutapata faida katika shughuli zetu.
God's favor will lead us in the way.
Kibali cha Mungu kitatuongoza kwa sababu wewe ni Mungu wetu,
Because you are our God and we are your people.
sisi ni watu wako.
In the name of Jesus, we are going to be significantly different
Katika jina la Yesu tutakwenda kuwa tofauti sana.
in 2025.
Mwaka 2025 tutakuwa na shuhuda ya yale Mungu anafanya.
We will have testimonies of what you are going to do. Mountains will be moved.
Milima itaondolewa,
Valleys will be filled up.
mabonde yatajazwa, tutaponywa, tutakuwa na afya njema,
We will be healed. We will have good health. Our family relationships
mahusiano yetu yatakuwa salama, tutapona katika jina la Yesu.
will be healed in the name of Jesus. Our children will be healed.
Watoto wetu watapona, ndoa zetu zitapona.
Our marriages will be healed. It's a year of breakthrough in the name of Jesus.
Ni mwaka wa mpenyo katika jina la Yesu.
And Father, we thank you for what you are going to do.
Na Baba, tunakushukuru kwa kile Mungu anafanya.
We are candidates of what you are going to do.
Sisi ni watu ambao tunategemea tunaweza kupata, na tunakushukuru Mungu katika jina la Yesu.
And we thank you, Father. Ramba sheketaralaba. Rekoboretandaralabasikaya.
Basakara.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, there is a king in Israel.
Kuna mfalme mmoja wa Israeli aliwahi kuletewa barua ya matisho
He was brought the threatening letter
kutoka kwa mfalme adui, Mfalme Hezekia.
from the enemy king, the King Hezekiah.
Biblia inasema akaenda mbele za Bwana,
The Bible says he went before the Lord.
akakunjua waraka ule mbele za Bwana.
He opened that letter before the Lord.
Leo ninakuita kwa jina la Yesu.
Today I call you in the name of Jesus.
Sijui kwenye maisha yako
I don't know in your life
kuna waraka gani wa vitisho.
what threatening letter you have.
Inawezekana ni afya yako imetetereka.
Probably is your health.
Inawezekana uchumi wako hauendi vizuri.
Probably is your economy is not going well.
Inawezekana ndoa yako na familia yako.
Maybe it's your marriage and family.
Kuna waraka wa vitisho adui ameleta kwako.
There is a letter threatening you. The enemy has brought it to you.
Leo ninakuita kunjua waraka huo mbele za Bwana.
Today I call upon you to open that letter before the Lord.
Bwana atainuka dhidi ya adui zako, hautawaona tena.
And God will stand against your enemies. You will never see them again.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive your divine breakthrough.
Pokea mpenyo wa kiungu.
Move from your stagnation.
Utembee kutoka ulipokwama.
Make some progress.
Piga hatua.
Take some steps forward.
Chukua hatua za kuendelea mbele.
May that be mountain be removed.
Na huo mlima uondoke.
May the Lord rise up like a flood
Na Mungu ainuke kama mafuriko dhidi ya adui yako, akimfagilia pembeni katika jina la Yesu.
against your enemy. Sweep them out of your way. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Wakati tumetulia mbele za Bwana,
While we are silent before the Lord,
ujumbe huu sio kwa ajili ya kila mtu tu,
this message is not for everyone.
ni kwa wale ambao Bwana ndiye Mungu wao.
It's for those whom God is their people.
Na kama uko hapa leo
If you are here today
na unataka matamko haya yawe tumaini lako mwaka 2025,
and you want this declaration to be your hope in 2025,
lazima uanze kwa kuchukua hatua ya kuwa upande wa Mungu.
you should start by having a step to be on the side of God, to be served.
Uokoke. Yesu awe Bwana na Mwokozi wako.
Jesus be your servant, the Lord.
Ndivyo Bwana atakapokutetea.
Therefore, God is going to fight for you.
Ndivyo Bwana atakapokushindia vita vyako.
That's how God is overcoming your battles.
Ndivyo Bwana atakavyokufanikisha.
How God is going to promise you.
Kama uko hapa asubuhi ya leo na unajua hujaokoka, natamani niombe na wewe umpokee Yesu.
If you are here this morning, and you know you are not served, I desire to pray with you to receive Jesus.
Nyosha mkono wako tafadhali, nijue upo, niombe na wewe
Raise your hand so that I know you are here. I pray with you.
ili baraka hizi ziambatane na wewe.
So that this blessing be accompanied with you.
Kama hujaokoka, tafadhali chukua hatua, kimbia hapa madhabahuni nikuombee.
If you are not served, please take a step, run toward the altar. I want to pray for you.
Upatane na Mungu muumba wako.
To reconcile with God, your creator.
Mashemasi, kama kuna mtu mnamuona, msaidieni kumsindikiza aje madhabahuni.
Ushers, if there's anybody, please help me.
Nyosha mkono wako, njoo tafadhali uokoke.
Raise your hand, please come.
Usiondoke kurudi nyumbani bila Yesu.
Don't go home without Jesus.
Baraka hizi tunazotamka hazitakuwa na maana kwako.
This blessing is meaningless to you.
Patana na Mungu wako.
Reconcile with your God.
Ninakusubiri. Asante Baba.
Thank you.
Mashemasi, awepo mtu wa kumsindikiza huyu mtu wa Mungu huyu. Anamtaka Mungu wake.
Thank you. This man wants his God.
Mungu ni kwa ajili ya kila mtu.
God is for everybody.
Biblia inasema Mungu hana upendeleo.
God is not in favor.
Amekufa Yesu msalabani kwa ajili ya watu wote.
He died for each and everybody.
Na Biblia inasema sisi sote tumetenda dhambi, tukapungukiwa na utukufu wa Mungu.
All of us, we have sinned. We become short of glory.
Lakini tunapotubu tunatakaswa. Mwingine tafadhali anayetaka kuungana na hao wateule wanaopatana na Muumba wao leo.
Once we ask for forgiveness, we anyone else, you want to join these people, please.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako.
Thank you, Jesus, for your children.
Mungu anawapenda sana.
God loves you so much.
Hata sisi kuna wakati tulianza hivi hivi.
We also started like no one is a saint.
Hakuna mtu mtakatifu. Ni neema ya Mungu tu.
It's because the grace.
Asanteni kwa uamuzi mnaofanya leo kupatana na Mungu muumba wenu. Maisha yenu hayatakuwa tena hivyo yalivyokuwa. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako.
Yesu, nimesimama mbele zako, tambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Ninatambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo nachukua hatua ya imani kutubu dhambi zangu.
Leo nachukua hatua ya imani kutubu dhambi zangu.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe Bwana Yesu, unioshe, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
Bwana Yesu, unioshe, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Njoo Bwana Yesu, uishi moyoni mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Njoo Bwana Yesu, uishi moyoni mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uniongoze na kunielekeza katika maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea.
Uniongoze na kunielekeza katika maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea. Niishi kwa ajili yako, nikupendeze kwa mwenendo, kwa tabia, kwa usemi na hata kwa fikra zangu.
Niishi kwa ajili yako, nikupendeze kwa mwenendo, kwa tabia, kwa usemi, hata kwa fikra zangu.
Nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie, anipe nguvu ya kuishi maisha safi, matakatifu yanayokubalika mbele zako.
Nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie, anipe nguvu ya kuishi maisha safi matakatifu yanayokubalika mbele zako.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia dua yangu, umenisamehe.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa umesikia dua yangu, umenisamehe.
Ninaamini ya kwamba mimi leo nimeokoka, nimefanyika mtoto wa Mungu.
Ninaamini ya kwamba mimi leo nimeokoka, nimefanyika mtoto wa Mungu, maana Baba ulisema
Maana Baba ulisema wote waliompokea Kristo Yesu umewapa uwezo wa kufanyika watoto wako Mungu.
wote waliompokea Kristo Yesu umewapa uwezo kufanyika watoto wako Mungu.
Mimi leo nimempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu, nimekuwa mtoto wa Mungu.
Mimi leo nimempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, nimekuwa mtoto wa Mungu.
Ninakuahidi Yesu, kuanzia sasa na kuendelea nitaishi kwa ajili yako.
Nakuahidi Yesu, kuanzia sasa na kuendelea nitaishi kwa ajili yako.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Amen.
Amen.
Baba Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Biblia inasema malaika wanashangilia mbinguni kwa ajili ya roho hizi mbili ambazo Bwana zimerejea kwako.
Naomba muhuri wa pendo lako uandikwe kwenye vibao vya mioyo yao katika jina la Yesu. Wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, ujifunue na kujidhihirisha kwao, wauone uhalisia wa Kristo Yesu kwa katika maisha yao. Baba shaka barulisika. Baba, naomba uwakumbatie na pendo lako, uwaongoze na kuwawezesha kukuishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Hongera sana rafiki. Hongera sana. Mungu akubariki. Amen. Sasa nisikilizeni. Kama mtoto mdogo anavyozaliwa, anaanza kufundishwa kujua kutembea na kula chakula kigumu, na kwa imani hivyo hivyo. Sasa tunataka tu tupate particular zenu kwa dakika 2, alafu tuendelee kusaidiana. Sawa rafiki? Msikilizeni huyu mama hapo pembeni tu kidogo, mjibu maswali yake mawili matatu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya neema yake ambayo inaokoa. Unaweza ukaketi uweponi mwa Bwana. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Siku ya Jumatano.